Yanga imecheza robo finali kabingwa barani Afrika imedhulumiwa.
Shirikisho ni kombe kubwa au nimekusikia vibaya?
Yes, kipindi kile kwa kombe kubwa.
Sasa hivi
Sasa hivi sasa. Kwanza kwa sasa hivi. Tuendelee kwa mada yako tuje sasa hivi.
Nataka umalizie hapo utaendelea baadaye.
Sasa hivi ni tofauti. Tofauti yake ni nini? CAF walifanya marekebisho mwaka huu. Miaka Yanga anacheza shirikisho. Hili kutengeneza thamani ya mashindano ya shirikisho. Unatoka klabu bingwa unakuja kuwapa ushindani kwenye kombe la shirikisho. Lilikuwepo kubwa, inatia thamani kwa sababu wakubwa wanatoka kwenye klabu bingwa wanakuja shirikisho. Wanapambana. Unatengeneza nini sama? Sasa hivi shirikisho ni vilaza wote waliofeli wote. Nafasi ya tatu, ya nne, ya tano kulingana na kanuni za ligi ya kwako. Mnakusanywa mnaenda shiriki. Au toka kwa bingwa unakuja wapi? Ndio maana sasa hivi unakuta wameambatana vilaza tupu.
Wote sasa
Wale wote unaona vilaza nafasi ya tatu, ya nne, ya tano ndio wako shirikisho. Hauwezi kumkuta mtu kuna ametoka kabingwa au bingwa hapo na shirikisho. Unanielewa? Kwani hivi ni vitu viwili tofauti. Huku shirikisho si ndio kuna kosi kwa macheza? Hauwezi kumkuta mkubwa kule kabingwa kubwa jitu kubwa kwa bingwa likaja na shirikisho. Never. Kwa shirikisho sasa hivi ni mashindano ambayo kwanza hayana thamani kwa CAF kwa jinsi walivyoileti. Ndio kwa sababu bingwa anapata US dollar milioni 2. Si ndio?
shirikisho hivi.
Shirikisho. Huku unapata US dollar karibia dola milioni 4. Yaani mtu ambaye akiishia nafasi ya 4 katika group stage ni sawa sawa na mtu ambaye amecheza nusu finali ya shirikisho. Unanielewa? Ndio maana huku unakuta kwa mfano mzuri. Unakuta huku nafasi kwa mfano ule nani ule? Ule fashion si fashion. Fashion si huko kuna nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu kutoka mwisho anataka kushuka daraja. Wapo mnashiriki? Unanielewa? Kuna kabingwa huwezi kukuta hivyo vitu. Shirikisho unaenda kaangalia zile mechi unazocheza. Unakuta uwanja hapa una nyasi, hapa una kipala, hapa una matope. Unaenda majukwani, jukwaa huku hamna viti, mara huku mashabiki hamna. Unaenda kuna gesi, unakuta gesi kuna kunguni. Unanielewa? Ni vitu tofauti na kule kabingwa. Kwa kushirikisha wamekusanya nani? Vilaza wenyewe kwa wenyewe. Kwa wenyewe.
Hilo tumemaliza.
Ndio maana nikwambia hivi, kwa mfano mzuri. Simona Yanga na pointi ngapi?
Ana pointi 4.
Pointi 4. Kuna kabingwa barani Afrika. Tafsiri kama yule Simba angekuwa na kundi letu manake Yanga sasa na pointi 10.
Kivipi?
Swali zuri. Yanga tawi lake kuu ni Simba Sports Club pamoja na TP Mazembe.
Tawi lake?
Tawi lake. Wewe unaona huu mti? Haya matawi yanamsaidia huu mti. Tawi letu kuu, yani tawi ambalo lina uhakika wa kuchukua pointi ni si? Kwa sababu Simba simempiga mara 4 mfululizo. Simba huyu ndio ametupa ngao jamii. Simba huyu ndio tumempiga ligi kuu. Kuwa angekuwa kuna kundi letu manake Simba angetuchangia pointi 6. Ungechukua na TP Mazembe manake 4 zile manake kuu kwa Yanga iko robo finali. Lakini kwa sababu huku sasa ni mabingwa. Huku ni hivyo vilaza hivyo huwezi kuvikuta huku. Hivyo vilaza unakuta shiriki. Ndio tofauti. Kwa maana yake lazima ujue iko kitu. Kwa kabingwa ni tofauti na mashindano mengine. Pamoja na thamani yake, kwa sababu kabingwa ukichukua unaenda kwenye FIFA Club World Cup. Shirikisho ukishachukua unarudi nyumbani unaosha vyombo, unakaa na mama yako na mtoto wako basi. Ndio ni tofauti na kabingwa. Ndio ubora kabingwa na hiyo nyingine. Sasa ukaniuliza swali lingine. Je, unaona hawa wote wanaweza kwenda? Witi, sikiliza mdogo wangu. Umetoka likizo. Unahitaji utengeneze mwili. Umeelewa? Kwanza, jambo la kwanza. Hii nazungumza clear. Simba hawawezi kwenda robo finali.
Wana pointi 9 ujue.
Ndio ile.
Mtoto kwa mezani ananawa kula hali. Unaoga na mjini hauendi. Narudia tena. Witi nazungumza leo. Hawawezi kwenda robo finali kwa sababu gani? Kwa mfano mzuri. Umeona kuna kundi lao. Wale ex nini sufficient. Si ndio? Wenzake wanampiga bao 3, yeye anamfunga bao hili. Kwa mfano jenga picha ile kile ni kilaza. Si ndio? Wale wenzake wote wamemkunguta, wote wamemkunguta. Tena wamemkunguta bao 3-3, yeye ameshinda bao hili. Kwa Simba anaenda Angola. Angola anaenda kukutana na Bravo, Simba anapiga bao hizi 2. Anakuwa na pointi ngapi? Pointi 9. Unanielewa? Pointi ngapi? 9. Anatoka hapo Bravo anaenda kukutana na kia Kibonde. Kampia kidude tu. Ana pointi 13. No, ana pointi 12. Si ndio? Yeye ana pointi ngapi? 9. Kumbuka Constantino anacheza kesho kutwa. Yule Kibonde ile Kiande anamtia tuseme bao 3. Anakuwa na pointi 12. Simba anakuja Benjamin Mkapa. Wanatoa sare au anamfunga jamaa, anatoa sare. Anaenda. Anaenda.
Okay, wanasema mpira una matokeo yoyote.
Au yajibu swali, anaenda.
Kwa matokeo hivyo kwenda haendi. Lakini wanasema mpira una matokeo tofauti.
Sasa hayo matokeo tofauti tunakubaliana kuwa maana yake mpira ni science. Nazungumza hapa mimi ni science ya mpira. Hatuzungumzi nadharia kwa sababu yule Bravo ameonyesha kwa vitendo. Kawapiga bao 3 wale watu. Kwa Simba ipiga bao 3 au bao 2 sio kawaida, sababu jamaa akashana kwa vitendo. Kwa Simba akija Benjamin Mkapa akifunga bao 1 sio issue, kwa sababu Simba timu zake anafunga bao 1, si ndio? Kwa hii ni football, science ya mpira. Tukisema Simba anafunga bao 1 au bao ngapi, kwa sababu matokeo yake ndio yako hivyo. Wewe uje na ushahidi wa kisayansi uniambie Simba anaendaje robo finali.
Kwa hiyo mwalimu, kwa mahesabu yako mwenye pointi 9
So mimi mahesabu yangu kwani mahesabu ya mpira.
sawa, umeyatoa wewe. Mwenye pointi 9 na haendi, lakini mwenye pointi 4 mnaenda.
Kwanza vitu tofauti. Huku shirikisho ni nasari, ni vidudu. Ndio. Shirikisho ni vidudu, yani ni wale mabata madogo madogo, chekechea. Klabu bingwa maana yake ni chuo kikuu. Haiwezekani ukafanisha chuo kikuu na mabata madogo dogo, vidudu, chekechea. Ni vitu tofauti. Ukisema pointi 4 kuna mashindano gani? Zungumza kabingwa barani Afrika, mabingwa tupu. Ukisema pointi 9 zungumza mashindano ya chekechea, nasari, vidudu, mabata madogo madogo. Vitofauti. Ndio maana nikwambia hata huku kuna viwanja vyao. Huku viwanja vyao ni kama hii meza yangu. Hapa kuna nyasi, hapa kuna udongo, hapa kuna mabati. Mnacheza tu. Klabu bingwa huo utoto huwezi kuupata. Kwa ubingwa ule utoto ule. Eti mechi cheze bila mashabiki. Klabu bingwa huwezi kukuta hivyo vitu.
Sio walifanya vurugu lakini.
Ndio nimekwambia huo utoto. Yaani kuna kabingwa, wewe ushaona sasa ni kabingwa mtu anang'oa viti. Wanang'oa viti, kuna upuuzi, kuna shirikisho vidudu huku. Wewe ushasikia ni kabingwa kuna mtu anaenda kuchoma uwanja kwa imani za kishirikina. Ni shirikisho tu. Kuna vidudu huku ambao hamna sheria, hamna taratibu, mpo mpo tu. Kuwa unavotaja pointi 4, sema kuna kabingwa barani Afrika. Ni vitu tofauti.
Mwalimu, tumalizie na hili la mwisho. Katika siku mbili hizi baada ya michuano ya weekend, kati ya Ahoua pamoja na Mzize, ni nani ameimbwa sana?
Sasa wewe Mzize, wewe Wydad anakuja kugonga hodi, Kaizer Chiefs, Olympique Marseille. Wewe yule au wale pia magoli ya pesa za mchezaji. Wewe mbona mna matatizo nyie?
Tunaongelea mechi za CAF za weekend hii.
Sikiza, mechi sio mechi ya CAF, mechi ya CAF ni CAF Champions League peke yake. Goli amefunga nani yule Mugisha, nani Mugisha wa Al Hilal ya Sudan, si ndio? Kai kwa bwana mdogo, si ndio? Ndio magoli ya kabingwa hayo. Yaani mtu anacheza kabingwa, yaani sasa na mtu nimekwambia ni sasa na mtu ambaye anafanya mtihani chuo kikuu na mtoto wa nasari. Eti ni nani amefanya vizuri? Nasari. Huku una trace. Huku unachora mabata madogo madogo na mtu ambaye anafanya mtihani chuo kikuu unafananisha. Goli la Mzize hapa amekaa hapa mita 40. Hapa na Mbagala. Anafunga TP Mazembe. Yeye anafunga nani?
Yaani ile goli hata wewe witu unafunga ile goli. Umekata umesema hamna. Lile witu lile la ua usifunge utakuwa basi una shida. Lakini na Mzize nakupa hapa mpira, piga mpaka pale ufikishe. Lakini yeye na kipa pale ushinda kufunga. Wewe utakuwa na matatizo basi witi. Usifananishe magoli ya CAF Champions League. Huku kuna shirikisho huku watu wanafunga, wanaonyesha vitovu vyao. Kule kabingwa hamna mtu anaonyesha kitovu. Kwa sababu unajua mashindano ya wanaume, kwa sababu baadaye yote yanaweza kubadilika. Ni vitu tofauti. Yaani Mzize daraja lake ukifanisha na vichezaji vidogo vidogo hivi, unajitumia dhambi za bure na Mungu hawezi kukusamehe hizo dhambi. Yaani Mzize unamfananisha na mtu ambaye anacheza mashindano ya shirikisho ya maluza waliofeli. Mzize anafunga TP Mazembe, mabingwa kabingwa mara 5. 67 68 mabingwa wale 2009 2010. Mzize anapiga anafunga timu nusu finali msimu uliopita kabingwa barani Afrika. Mbeya National ametolewa. Unafundisha naye timu kila saa inabuza mkia. Timu ina pointi 0. Timu iko nafasi ya 3 toka mwisho. Yaani witi unapomtaja Mzize daraja lake duniani ni kina Neymar, Haaland, ndio daraja lake.
Kwa hiyo kwanza leo tumuite Mzize Haaland au Neymar.
Mwinyi Zahera alimuita Didier Drogba. Mwinyi Zahera alimuita Didier Drogba wa Afrika. Wewe na Mwinyi Zahera anajua mpira? Witi nakuuliza, wewe na Mwinyi Zahera anajua mpira? Sasa kama Mwinyi Zahera alimuita Didier Drogba, Didier Drogba kipindi kile anafanya vurugu zake Ulaya na Afrika kwa ujumla. Leo ukisema Clement Mzize Haaland ni Benzema, kuna ubora wake kipindi kile yuko Real Madrid, au Neymar kuna ubora wake yuko PSG, acha Neymar huyo Barcelona. Wewe acha masiala wewe. Mzize ni fahari ya nchi hii. Mzize maana yake ni tunu ya mpira wa nchi yetu. Alafu nataka kuna mdogo, kuna kakaangu mmoja nimemsikia eti Edo Kumwembe anasema eti Mzize ni steka bora kwa wazawa. Anakosea mpira, sio steka bora kwa wazawa. Mzize ni steka bora katika ligi kuu Tanzania bara, masteka wote na Afrika kwa ujumla. Kama anabisha tufanye debate, atuambie steka gani hapa kigeni wote. Ateba mwenye magoli matano matatu ya penalty, akati Mzize na goli 6.
Selemani Mwalimu.
Ana magoli 6 kwa Fountain Gate. Mimi nazungumza magoli 6 amefunga wapi? Hata ligi kuu anafunga kwenye CAF Champions League. Yaani Mzize ni steka bora masteka wote.